Huyo nikawa naondoka zangu, nikaenda zangu kwa VIPB. VIPB wakaniingiza. Kabla mechi kuanza, alipokuja Mheshimiwa Rais Magufuli, watu wa usalama wakanifuata, wakaniambia rais anataka ukakae VVIP kule. Kwa hiyo toka huko ulipo twende ukakae VVIP. Nikaenda kukaa pale VVIP, na nashukuru Mungu, Rais Magufuli pamoja na kupongeza timu zote alirudia rudia kunitaja jina. Wakati mwingine vitu si watu wengi wanavipenda, inaweza ikaleta hasadi na nini. Pale unapotajwa unajisikia vizuri, lakini unajua kwa hadhi ya rais wa nchi anakutaja mbele ya watu, mbele ya kadamnasi, inaleta shida kwa baadhi ya wengine. Alirudia rudia kunishukuru, kunipongeza, kunisifu. Hili tukio nilimwambia Kidau na nikamkumbusha siku ile. Na kama nakumbuka, baada ya wiki chache timu ya taifa ilialikwa Ikulu ya nchi, kwenye podium ya Ikulu nikapewa tena maelekezo kupitia kaka yetu Msigwa kwamba rais anataka akusikie useme jambo. Ile heshima ilikuwa kubwa. Nikaongea kwenye podium ya Ikulu mbele ya rais, mbele ya makamu wa rais ambaye ndio rais wa sasa mama yetu Samia, mbele ya waziri mkuu na nchi ikishuhudia. Ikanitengenezea kidogo hali ambayo si sawa. Haji ni nani apewe nafasi ya kuzungumza mbele ya podium ya Ikulu? Hasa lile tukio la pale Benjamin Mkapa nilimwambia katibu mkuu na nikamkumbusha. Tukenda kucheza Iringa, bado nikiwa Simba, tunaenda kukabidhiwa tena kombe. Nadhani Iringa kama sikosea Morogoro, lakini nadhani Iringa. Kukawa kuna shida ya kumpata mgeni rasmi. Mimi kwa juhudi zangu na kwa sababu mimi mtu wa mitandao najua mizunguko ya viongozi, nikaja kugundua aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani wakati ule Mheshimiwa Lugola yuko kwenye kanda ya nyanda za juu kusini kwenye ziara za kikazi. Nikajiongeza, nikasema kwa sababu bwana amejipambanua kama mwana Simba, acha nimpigie simu nimuombe awe mgeni rasmi kwenye mechi yetu ya kukabidhiwa kombe. Kampigia Waziri Lugola, Mheshimiwa bwana, sisi tuna mechi ya kukabidhiwa kombe na hivi na hivi, kama una nafasi barua itafuata taratibu, lakini tukuombe uje kuwa mgeni rasmi. Akaniambia sina shaka nakuja. Na ilikuwa kama siku mbili au siku moja kabla ya mechi. Sasa hatujakutana mpaka uwanjani, na ni kwa sababu mimi sikuwepo pale kwenye eneo la wageni mashuhuri, nilikuwa niko pembeni pembeni huko. Kwa hiyo tendo la wakati wa kukabidhiwa kombe, nilipoenda kumsalimia Waziri Lugola ambaye mimi ndo nilimpigia simu, rais wa TFF, bila kujali tuko VIP, tunakabidhiwa kombe, itafuteni hiyo clip. Akaanza kunifokea mbele ya watu mpaka yule Waziri Lugola alishangaa, wewe unafuata nini hapa? Makelele kwa kushout. Nikajizuia. Siku za furaha zile unajizuia tu. Lakini pia nikamwambia Kidau, nikamwambia katibu, kwa nini rais wako anapenda kunifokea, kunidhalilisha? Mimi baadaye nikaja kugundua nia yake ni kwa sababu mimi nimejenga umaarufu changu kwenye jamii ya wapenzi wa mpira, nimejenga umashuhuri. Kwa hiyo anataka kuonyesha pamoja na kwamba huyu ni mnamuona maarufu, mimi ndio rais wa mpira na naweza nikamfokea mbele ya watu. Anaifanya yani maksudi, kwa sababu sio mara ya kwanza. Na ndio maana nikamwambia katibu, hiki mnachokifanya sicho. Katibu kama bwana Haji, bwana uwanjani Sheikh Amri Abeid, naomba radhi bwana, unajua pressure ya mechi, msamee basi, wewe kasherekee kombe. Mimi nikashuka nikaenda kuchukua medali zetu na kombe, mambo yakaisha. Usiku akanipigia watu wengi sana wa Coastal, wa TFF. Nakumbuka kuna mmoja alinifuata mpaka hotelini usiku, bwana Rais Karia kakasirika sana, umepania sana, anasema umemdhalilisha. Nimemdhalilisha mimi?
Au yeye ndio aliyojaribu kunidhalilisha? Oh bwana, kamuombe radhi. Na baada ya ile tukio lile, tukaenda zetu kwenye sherehe waliandaa mkoa pale. Mimi nilikaa dakika chache, nikarudi zangu hotelini, nikasema ngoja nikirudi Dar es Salaam. Siku ya pili tumerudi Dar es Salaam hapa, uchovu, tumeingia late hours.